Mm, ah, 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 eh.
Oya nauleweza huwa simwachiagi Mungu mwanangu ujue. Mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua maisha ubadilika, tambua dolasho leo sio jana, tambua kila lizamapo jua lo badilika kwa vijana. Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi. Ah, umone huruma mama, katanalia mwe wake unauchoma, utakosa radhi ya mama kwa vitendo vako unavyofanya.
Oya mwanangu mimi nina roho mbaya ujue, mpaka Israeli mwenyewe ananiomba ushauri ujue. Mimi shakula pempasi za watoto sana, ukizingua na kukaba na demu wako na mbaka, takupiga piga takuvunja vunja hadi kwenye maduka mimi naiba. Nimezaliwa Kisela na nimelelewa Kisela, sina kazi hapa mjini naishi Kipela.
Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi.
Hiyo hapo sasa ni mimi hapa Mchachuko aka Daruwesh, ninatokea katika familia ya mzee Daruweshi. Eh bwana ni hii ni Punch Music sasa. Kobelo cha Pombe, msalimia Omitaino, Salubi, tuko wote baba.
Alongo mtu mbaya. Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi.
Mimi nimeshakwambia hapa kwangu marufuku. Nikikuona au nikiona tena mnavutia bangi hapa, nawaletea polisi.
Ah, ah, eh.
Pumbavu nyinyi.
Oya nauleweza huwa simwachiagi Mungu mwanangu ujue. Mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua maisha ubadilika,
Wewe mkubwa vipi? Wewe mkubwa unakuwa mchawi mchawi. Wewe mchawi mchawi, wewe shagundua kwanza mchawi mchawi sana wewe. Kimazingira usije ukaona kama raia tunaishi labda mtaani hatukujui. Tunakujua ile ile. Si unajua? Sema sisi tunanuna. Tunaamua kutula tu kutoka na mazingira tunajua bi mkubwa wetu. Bi mkubwa wako mwanangu ule mchawi yule. Wewe usimuone mwanangu mimi silali usiku. Nitakuja kumkanda au anachukulia chikeni au sio? Nitakuja nimkande ujue mwanangu wewe. Asichukulie mimi mwanangu leo ya oya. Asichukulie poa poa ba mdogo, muelekeze bi mkubwa wako, yule mama yako. Sifagilii. Nitamaliza mwanangu. Muelekeze kabisa sifagilii. Hii nyeupe kama zigi ujue, nyeupe kama sanda. Mwenyewe unaelewa. Kodi yenyewe zinatamba ujue popote pale. Sasa bi mkubwa yule mwanamke mimi anakuja kunitolea namba kama hivyo. Ananijua mimi anitolee namba kama hivyo bi mkubwa kama yule pale. Muelekeze bi mkubwa wako balia.
Mm, ah, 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 eh.
Oya nauleweza huwa simwachiagi Mungu mwanangu ujue. Mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua maisha ubadilika, tambua,
Shoga yangu umejuaje kuja? Manake ungechelewa kidogo mguu ulikuwa kwako bibi upo.
Wa kwangu?
Nina furaha leo bibi. Yaani hiyo furaha yangu sio nibebe mbele gani?
Hapo hapo. Furaha gani uliokuwa nayo wewe?
Daruweshi anataka kunioa.
Kuolewa?
Ndio. Kuolewa?
Makubwa. Hatari shoga yangu.
Ndio hivyo shoga, nafunga ndoa upo bibi.
Kama nakuona utakavodamshi shoga yangu siku hiyo.
Hey, nataka sipati picha shoga yangu. Ndio ujiandae, nimekupa taarifa mapema.
Usijali shoga yangu, mimi nipo. Tena siku hiyo mtaa mzima utanijua mimi tu peke yangu.
Wewe tena.
Maana nakwambia nitakavyotunza hivyo vigoma bibi.
Hey!
Nitajulikana mie tu.
Cha urembo. Hatari.
Chezea mimi wewe.
Huwa simwachiagi Mungu mwanangu ujue. Mimi nina roho mbaya ujue.
tambua maisha ubadilika, tambua dolasho leo sio jana, tambua kila lizamapo jua lo badilika kwa vijana. Yule alokuwa msela kawa daruwesh, Kwizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku eti swara tano daruweshi.
Karibu mwana.
Umemtuma umemwagiza
Nani?
mwanao? Wakati nakatiza kwenye mtaa, mchochoro wa mzee Kitongoli amenipiga ngeta. Amenichukulia kila kitu cha kwangu.
Kakuibia kitu gani?
Amenichukulia kila kitu nilichokuwa nacho. Pesa, wallet pamoja na simu.
Mwanangu, mimi nakuomba nivumilie. Nitakutafutia mwenyewe, nitakupa hiyo simu. Ni simu ya aina gani kwanza?
Usitaki kujua ni simu aina gani. Thamani yake ni shilingi 250,000.
250,000? Naomba nivumilie, nipe kamwezi aka kamoja.
Natoa wiki hizi 2.
Hapana mwanangu, wiki mbili na maisha yangu haya unavyoyaona, mimi nitapata wapi hela? Nivumilie kamwezi kamoja tu, mimi nitakulipa.
Sawa. Kama ukishindwa kufanya hivi, mengine yatajitokeza.
Ndio maana nimekuambia nivumilie mwezi mmoja.
Tambua dolasho leo sio jana, tambua kila lizamapo jua lo badilika kwa vijana. Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu
Mwanangu, ni kwa nini unanifanyia hivi? Nimekukosea nini? Mimi kukuzaa imekuwa shida.
Nini tena mama?
Unasema nini? Kwani umemuibia mtu amekuja hapa analalamika umeiba hela, umeiba simu tena ya 250,000. Hivi mwanangu, kwa nini unanifanyia hivi? Nimekukosea nini?
Mama, ndio ninakuuliza. Ni mkubwa, una umri mkubwa, yani umetafuta pesa siku nyingi. Umeshindwa kumlipa tu.
Ndio maana unaenda kuiba ili mimi nije nilipe?
250,000 unashindwa kumlipa?
Ndio nakuuliza, unaenda kuiba ili mimi nilipe?
Sasa unalia nini?
Mwenyezi Mungu, nikisema sina mtoto, walimwengu watanichukuliaje na wewe upo? Na Mungu pia ataona mimi nakufuru. Masai.
Umone huruma mama, katanalia mwe wake unauchoma, utakosa radhi ya mama kwa vitendo vako unavyofanya.
Oya we. Mwanangu mimi na roho mbaya ujue, mpaka Israeli mwenyewe ananiomba ushauri ujue. Mimi shakula pempasi za watoto sana. Ukizingua na kukaba na demu wako na mbaka, takupiga piga takuvunja vunja hadi kwenye maduka mimi naiba. Nimezaliwa Kisela na nimelelewa Kisela. Sina kazi hapa mjini naishi Kipela.
Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi.
Hiyo hapo sasa ni mimi hapa Mchachuko aka Daruwesh, ninatokea katika familia ya mzee Daruwesh.
Ustazi, yani sijategemea kabisa kama ningeweza kukutana na wewe.
Hata mimi pia sikutegemea hivi. Tumshukuru Mungu sote.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu anafanya miujiza.
Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa kweli.
Maana yake anapita kumbe nayo unatokea. Tumshukuru sana Mungu. Siku nyingi.
Safi.
Mzima kabisa.
Mimi namshukuru Mungu.
Bwana, alhamdulillah. Mimi nimeshukuru sana kukuona. Kwanza ile kujua kwamba tutakutana tena, alafu pili kutokana na mazingira ambayo tulopitia au uliopitia ni mazito. Kwa hiyo leo nakuona hapa na mimi kwanza siamini. Nahisi kama naota ndotoni kwamba huyu fulani, kumbe tupo live tunaonana hivi.
Lakini ustazi, naona kwa sababu tumekutana tu njiani, naona hatuwezi kuzungumza mambo mengi, na hapa njiani kila mtu akasikia habari zetu au siri zetu.
Ndio. Hilo ni kweli. Hilo ni kweli, hilo ni kweli.
Mimi naomba tu nikuelekeze nyumbani.
Ni sawa. Wala haina shida.
Upafahamu kwangu, kwa sababu kijana wako bado mimi nahitaji darasa.
Haina shida. Bwana, darasa litapatikana tu. Wala haina shida. Haina shida.
Mimi nakaa katika mtaa huu. Muona huu mtaa?
Nauona.
Ukifika kuna kimlima kidogo hivi.
Ndio, unapanda.
Unapanda afu unashuka hivi kibonde. Kuna msikiti wa Makuti.
Ndio.
Msikiti wa Makuti pale pale.
Jina gani ambalo pale unapatikana kwa upesi zaidi labda?
Mimi naitwa Rashidi.
Mimi najua jina lako.
Lakini sasa ukiniulizia Rashidi huwezi kunipata. Lakini ukiulizia Daruwesh,
Kwa Daruwesh ndio jina maarufu kwako pale.
hata sisimizi wanalijua hili.
Basi kwa nikuuliza Daruwesh umepatikana.
Hata watoto wadogo wanakuleta mpaka nyumbani.
Basi hilo zuri sana. Mimi nikwambie kwamba sitokuangusha.
Nyumbani nitakuja, tutayapanga vizuri. Nafikiri tutafikiana na yatakwenda sawa, wala hakuna shaka.
Tungebadilishana hata namba za simu.
Haina shida. Na mimi bahati nzuri simu zote nimebeba hapa. Sijui nikupe namba gani?
Andika namba yangu. Andika ya kwangu iwe rahisi.
Haina shida. Nitajie basi.
0716
0716 11 4.
11 40. Sasa save Rashidi sasa, usije kwa save DARUWESHI.
Naam. Hapana, nitasave hilo hilo jina zuri.
Hilo DARUWESHI lishakufa hilo.
Lakini DARUWESHI nayo si jina baya.
Lakini naona kama sasa hivi limelaaniwa tena, bado watu wakiniona tena wanajua kama bado nina matendo maovu.
Basi haina shaka, haina shaka, haina shaka. Basi mimi nashukuru nimesha save namba yako. Nafikiri mimi nikwambie kwamba sitakuangusha.
Karibu sana.
Ondoa hofu. Mungu akipenda nitakuja inshallah.
Asante sana. Asante sana.
Haina shaka.
Haya, nashukuru.
Asante sana bwana. Inshallah.
Badilika kwa vijana.
Mungu akuwezeshe. Amin.
Yule alokuwa msela kawa DARUWESHI, siku hizi kacha kukaba DARUWESHI. Kipindi akibaka na keza watu DARUWESHI, siku hizi eti swala tano DARUWESHI. Ai, umone huruma mama, katanalia mwe wake unauchoma, utakosa radhi ya mama,
Shandu. Sema sasa hivi blaza kabadilika. Toka toke gerezani kabadilika. Maskani aji. Yaani hata zile kwenye shu zetu zile sasa hivi haonekani. Na mimi kwa ninavyomjua blaza, yaani hawezi kukaa kitaani asije kutupai. Afu maskani ndio ya kwake ndio kaianzisha. Ona ionaje?
Kabisa. Ndio kwanza niwashe.
Yaani blaza sasa hivi toka toke gerezani, sasa hivi yeye anakula kanzu, swala tano yeye. Au kule gerezani kuna kitu kapewa huyu kabadilishwa hivi. Eh? Maana najua mtu akienda gerezani afu kurudi kabadiliko wewe kuna kitu kama kapewa, yani kama kuna vitu kama kamezeshwa vile. Sasa hivi kama mstaarabu.
Kutoka maisha yale unajua kule kuna maisha mabovu. Oh, jela kuna maisha mabovu mwanangu, usichukulie poa. Yaani jela ukienda mtu kama wewe na kidari chako ukija ujue mwembamba kama rula, umenyooka.
Mimi nakwambiaje, yule lazima arudi maskani si yako, hii si ya kwake. Si tumeanzisha wote. Na yeye maskani mimi ndo kanipokea ujue. Yaani bila yeye mimi singejua maskani, yeye ndo kanipokea. Mimi nakwambiaje, yule atarudi. Yule lazima arudi maskani ya kwake, lazima arudi. Ile kanzu tu. Siku mbili tatu yule lazima itupe kanzu, avae vitu vyetu, yani vipuli nini vinjunga kama kawaida, mchinji lazima tutoe mtaani tuchukue. Ushanielewa?
Yeah.
Yule wa kwetu. Na yule mimi nakwambia lazima hii maskani ya kwake.
Kabisa.
Yaani ndo kaianzisha, ataachaje kile si rahisi.
Ngoja avae kanzu. Kutokana ule pale kutoka maisha yale mwanangu sio kipolepole kama unavyofikiria. Kama kumrudia Mungu, sema ule pale atarudi tena kwa mazingira haya hapa. Yaani masime ni kama sasa tubadilikage maisha yote. Ugaigai mpaka uzee, mwenyewe unaelewa.
Alafu na time moja kabla hajaenda gerezani. Kuna mtu tulimchukulia kati hapo, tukachukua mbala, tukachukua pochi. Anataka kuleta tamaa, mimi nikamkazaa nikamtia ukutani, unaambiwa.
Sababu kama
Katokea dogo mmoja hii, wewe vipi si blaza zangu? Nikamwambia blaza anazingua. Tumechukua afu ataka kunipa raha tena, afu kiangalia mboli hivi, mboli imenona. Mbala wewe unampelekea demu wangu, nikamwambia mjomba. Mbala tumekuwa wote demu wako anahusika nini hapa? Sema gerezani kama na huyu bla kanipokea afu mimi nikapoa.
kapagaa ujue mchizi boti haelewi. Wewe mwenyewe si unaelewa. Mwarabu mwenyewe muhindi mwenyewe akiwa maskini ujue anakula muogo. Baridi si unajua.
Sijai kukupika bwana.
Kwani wewe mwenyewe hawezi.
Naweza sasa.
Sasa mbona unamdafia kabla ya mwili mkubwa hapo leo mtoto.
radhi ya mama kwa vitendo vako unavyofanya.
Oya we. Mwanangu mimi na roho mbaya ujue, mpaka Israeli mwenyewe ananiomba ushauri ujue. Mimi nishakula pempasi za watoto sana. Ukizingua na kukaba na demu. Oya we. Naeleweza huwa simwachiage Mungu mwanangu ujue. Mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua maisha ubadilika, tambua dolasho leo sio jana, tambua kila lizamapo jua lo badilika kwa vijana. Yule alokuwa msela kawa DARUWESHI, siku hizi kacha kukaba DARUWESHI. Kipindi akibaka na keza watu DARUWESHI, siku hizi eti swala tano DARUWESHI. Ai, umone huruma mama, katanalia mwe wake unauchoma, utakosa radhi ya mama kwa vitendo vako unavyofanya.
Oya Shauri ujue. Mimi shakula pempasi za watoto